Ali Jeuri au
Ali Jeuri, Ali Jemedari, Ali Kemikali,
Ali ehe,
Ehe.
Mwarabu wa Dubai,
kwa kweli
Toba.
baba yake na Rujaina, harakati za mtu mweusi.
Ah.
sana. Sasa Ali J, mpaka mara ya mwisho tunazungumza mimi na wewe ulikuwa uko ndani ya Jahazi Modern Taarab, na kuna habari nzuri ambazo nimezisikia kutoka Jahazi kwamba wanataka kwenda kuweka kambi South Africa.
Naam. Ndio.
Wamepata muhisani ambaye amenunua vyombo, lakini muhisani huyo anataka kuwapeleka Jahazi Modern Taarab South Africa. Kasema mashallah, ngoja Ali J aje, maana hao ndio mabadiliko kwenye tasnia hii ya taarab, inataka kurudi yani kivingine. Video pia South Africa nimesikia.
Atujuze.
Eh bwana.
Mm.
Hayo mimi kwangu mageni, na kama yapo basi tunaombea, lakini mimi swala lolote kuhusu jahazi silitambui kwa sababu sipo jahazi.
Haiwezekani.
Eh?
Aha, haupo.
Da meno hiyo.
Hebu tueleze.
Wewe Ali, mimi mpaka dakika ya mwisho wewe umekuja hapo kuna Jahazi nakumbuka.
Wewe jua hivyo, ndio maana leo nimekuja.
Lakini kwa sasa hivi haupo Jahazi.
Mimi sipo jahazi na sihusiki na jahazi.
Toba.
Ndio maana hizi habari hujui.
Sijui.
Ndio maana hizi habari kweli ulivyosema huzijui, inawezekana kweli huzijui.
Hebu tujuze.
Sijui.
Uko wapi?
Upo wapi?
Unajua mimi kweli nilienda jahazi. Lakini mara nyingi unaweza kukuta mtu kaondoka jahazi, wengine wakaongea tofauti, huyu kaondoka jahazi. Ni yani kila mtu akawa
Anasema la kwake.
anasema la kwake, au kumuona labda yule aliyetoka labda mbaya. Lakini kwa sababu unajua wadau nyinyi wengi hawayajui ya ndani. Na ndio maana hata katika posti yangu mwisho ngasema haya ni maamuzi yangu.
Ndani, sawa sawa.
Sawa?
Binafsi.
Kwa hiyo kuna ya ndani ya mwajui. Kwa usije tu mtu hata kwenye account yangu kaja kucomment unavyotaka wewe, ikiwa kuna ya ndani uyafanyaje?
Uyafa.
Uyafahamu.
Uyatambui.
Ndani ya bendi kunakuwa na mambo mengi sana. Lakini mengine yanakuwa siri baina ya yule kiongozi na msanii. Lakini inapokuja kuja tofauti ndio anakuja kuwa kama hivi, labda mpaka Ally J kufikia hivi. Hakuna mtu aliweza kufikiria kama Ally J anaweza kutoka jahazi kwa jahazi hii ambayo nimeikuta ina matatizo na nimeweza kuisimamia nikatengeneza nyimbo mbili, Jicho la Mungu Halilali na Nataka Jibu. Hizo ni nyimbo ambazo nimesimamia mwenyewe, nimezitengeneza, au sio bwana?
Ndio.
Mpaka wasanii wanaimba. Na kusema ukweli wa Mungu, baada ya ule mshtuko watu walitambua kwamba jahazi ipo. Kwa hizo nyimbo yani zimekuja kidogo kuleta ile chachu, changamoto, uhai.
Sawa sawa. Uhai, changamoto
Mimi ndo maana huwa nikikaga najiuliza hivi mzee Yusuf aliwezaje?
Sasa
Unajua mzee Yusuf ameweza kukaa na Jahazi muda mrefu sana eh?
sana.
Yaani na watu wake, japo kuna baadhi ambao mliondoka, lakini wale waliobaki nao mzee alisimama nao na yani sijui kwenye taarabu huwa kuna nini, lakini mara nyingi watu huwa wanaingia na kutoka,
mzee, sasa
Na kutoka
wanaingia na kutoka.
unajua jibu liko hivi Geah. Mzee tunamzungumzia sasa hivi, sawa, tupo naye, lakini haya ni mazungumzo baada ya habari.
Ameacha kuimba, usiseme hatupo naye, ameacha kuimba taarabu
Sawa, si ndio hatupo naye katika
kwenye
katika
tasnia hii.
tasnia hii ya muziki wa taarab.
tasnia.
Kwa hiyo unapomzungumzia mzee Alhaji kwa sasa kwamba yule kwanza ni msanii au yeye mwenyewe kwanza alishakuwa msanii. Kwa hiyo matatizo ya msanii anakuwa anayatambua kwa sababu yeye alishapitia huko East Africa Melody, Zanzibar Stars, alikuwa kiongozi wetu. Na sisi kote tunasoma kupitia huko mpaka sasa hivi sisi nasi unaweza kusikia Ally J anaongoza bendi yake kutokana na sisi tushapitia changamoto hizo. Kwa hiyo kwanza anajua shida za msanii.
Shida za watu.
Msanii
La pili, yeye mwenyewe anatengeneza, yeye mwenyewe anapiga, yeye mwenyewe kila kitu.
Utunzi.
Sasa unakuta kuna viongozi baadhi ambao wapo katika tasnia hii, unaweza kumkuta labda ndio kiongozi mkuu wa hiyo sehemu, sawa, lakini asitambue msanii ana umuhimu gani. La kwanza asitambue, ikiwa yeye mwenyewe mtu unakuta kinanda akijui mziki hata kidogo, umwambie hapa tuchangie, afahamu kitu.
Haijui.
Yani msanii kakose hivi, hata ile flat au huyu kaimba sawa ajui. Lakini mwisho wa siku kuna vitu anataka kuleta kwamba labda aende sawa na yule mtu ambaye yeye anatengeneza vile vyote ambavyo mpaka yeye kuonekana muhimu kuwa pale katika ile sehemu.
havijui
Umeelewa? Kwa hiyo jibu langu lilikuwa linakuja kwamba mzee yeye ni kiongozi msanii, anajua kila kitu.
Yaani anajua kila kitu.
Sasa kuna wengine hawatambui hivyo vitu. Kwa hiyo unavyoona mpaka Ally J anaweza kutoka sehemu kama hiyo, ujue kuna tofauti hapo zimekuwa baina ya Ally J ambaye yeye ni composer anatengeneza hivyo vitu vyote, sawa, kwa watu wanaofahamu, afu anakuja kuingiliana tofauti na kiongozi ambaye labda naye yuko pale, ikiwa hajui mziki, hajui nini.
Hajui chochote.
Huwezi kuishi sehemu hiyo.
Lakini hata hivyo jamani, mzee pia alikuwa mvumilivu bwana.
Uvumilivu ulikuwepo.
Pamoja na yote.
Nikimaanisha yani mzee, maana kujua shida za wasanii, mzee alikuwa anajua kama msanii ana tatizo aweze kumsaidia kwa njia gani, hata kama kwa mlango wa nyuma, hata kama kiongozi mwingine hatofahamu. Bwana, tatizo lako labda la chumba hivi, fanya hivi, lakini kuwa kimya. Kwa hiyo hapo kashafahamu kwamba msanii ana shida gani.
Ana shida gani akamtatua vipi?
Sasa kuna viongozi wengine hivyo vitu hawatambui, anaweza kumweka ALLY J akamfananisha na mtu mwingine ambaye yani wa kawaida, ikiwa ALLY J kazi yake ni aina gani ambayo
Hawajui.
Anajituma.
Tunavyomzungumzia ALLY J katika tasnia ya taarabu, hakuna mtu asiyefahamu ALLY J kazi yake ni ipi na ana changamoto zipi katika game ya muziki wa taarabu.
Sawa kabisa.
Umeelewa?
Sasa ALLY J sasa hivi uko wapi? Kama uko Jahazi.
Sasa mimi kwa sasa mimi ni msanii huru.
Msanii huru tena.
Yeah.
Jamani. Watu wa taarabu mna mambo, ndio maana usikute haya mambo haya taarabu imeshuka, watu wanafeli kwa sababu ya vitu kama hivi hapa.
Kweli. Lazima iwe hivyo kwa sababu ujue Gea, unakuta kwamba kama ninavyosema mimi nina vitu vingi ninavyofanya katika muziki ili mpaka muziki kukamilika. Sawa? Kwa hiyo unakuta mtu kama mimi hapa ninavyokuja kubishana labda na kiongozi mwenzangu ikiwa ajui hicho kitu, unakuta kikubwa kilichokuwepo kwamba mtu unakuta anakumbuka shuka labda wakati kushakucha.
Kumepambazuka.
Pambazuka.
Umeelewa? Nikimaanisha kwamba hii jahazi sizungumziki ubaya, lakini jahazi ya sasa hivi huwezi kuifananisha na jahazi iliyopita.
Hata kidogo.
Acha kiduchu.
Ushaelewa? Sasa nikimaanisha kuna viongozi katika jahazi hiyo alikopo mtu akitembea mfukoni na milioni 3 vitu vya kawaida
Hata kidogo.
Sawa sawa.
miaka hiyo. Ushaelewa?
Sana.
Lakini sasa unakuta sasa hivi jinsi ilivyo na mwenendo wa nchi yetu ilivyo, unakuta yule mtu sasa hivi shilingi 10 mfukoni labda hana.
Mambo magumu.
Alafu anataka kuiongoza bendi. Ushaelewa? Huwezi kuongoza bendi kama wewe hata shilingi 10 mfukoni huna.
Kwani kiongozi wa Jahazi nani ambaye ana shilingi 10?
Ushaelewa?
Boa nini?
Yeye ndo mkurugenzi, lakini huwezi kuongoza bendi ikiwa mfukoni wewe huna kitu.
Kumbe Boa una hela.
Yeah, wewe tena.
Watu wanataka aidha kuja kwenye bendi kuwekeza au si wana? Unachomoa vitu kama hivyo hapo. Sisi wenye macho ya kuona mbali hatuwezi kuishi sehemu kama hiyo hapo. Umeelewa? Mtu unakuwepo tu
Kwa sababu unajua nini unafanya na una mchango gani mkubwa zaidi sana kushinda
Kwa hiyo ukitaka sasa hivi eti jahazi ya sasa hivi useme wewe ndio upate labda salio lile kama lilikuwa limepatikana miaka hiyo, huwezi.
Kwa mzee Yusuf haiwezekani, mambo yamebadilika.
uwezi.
Hii haijakuwepo hivyo.
Kweli.
Ushaona?
Mambo sio vile ambavyo yalivyokuwa.
Mambo sio vile anapokwenda anapanda na kushuka, sasa ameshuka.
Kwa hiyo mimi sasa nikizungumzia, mimi ni msanii huru ambayo hata katika post yangu nilipost hivyo ya kuhusu swala hili kwamba na mpaka nia na madhumuni kuja hapa au kuniita Gea ni kwa sababu wewe mwenyewe ulikopo labda umesikia sikia labda hivyo vitu akiwa ukataka kujua, na sio wote ambao mimi wamenifollow katika akaunti yangu.
Aha, kwa hiyo upo tu msanii huru sasa. Nilikuwa sijui kiukweli.
Kuna watu wengine watasikia kupitia hapa 88.5 au
Yeah, kweli. Kwenye kwa raha zetu.
Kwa raha zetu.
sio bwana, kwa raha zetu, ili wajue kwamba ALLY J kwa sasa hivi anapatikana wapi.
Yes.
Pengine kuna mtu anaweza kwenda katika hiyo sehemu niliyotoka sasa hivi akajua labda nitamkuta, kwa sababu na mimi na wadau wangu, akaenda labda akaja asinikute, kwa asije kushangaa.
Fulani.
Mimi sasa hivi sipo jahazi, au sio bwana?
Hayupo jamani jahazi.
Na kama sipo jahazi, mimi sasa ni msanii huru, au sio bwana?
Msanii huru.
Aha.
Kwa hiyo mtu sasa hivi anakuja, tunapatana, tukishapatana namtengenezea nyimbo. Wapo waliokuja, nimetengeneza Mama wa Hiari, au sio bwana?
Ah, mama hiari eh?
Lakini vile vile sasa hivi ninavyozungumzia kwa kipindi hiki ambacho nipo kama msanii huru, sawa? Wamenitafuta ndugu zangu kina Amigo, lakini kwa safari kama hizi nazungumzia tarehe 11 Dodoma na tarehe 12 Morogoro, panapo majaliwa wiki inayokuja huko mimi nitakuwepo na uzinduzi wa hiyo bendi mpya First Class, au sio bwana?
First class Modern Taarab eh.
Nitawasindikiza ndugu zangu, nitamsindikiza mdogo wangu Amigo. Kwa hiyo yeyote ananisikia sasa hivi ajue kwamba Mungu akipenda tarehe 11 tutakuwa Dodoma Perugina, na vile vile tarehe 12 tutakuwa airport Morogoro.
Safi.
Sikiliza sasa nikuulize yale.
Naam.
Hauna mpango sasa kwenda huko first class Modern Taarab? Kama hivyo msanii huru, huna bendi yote au una mpango gani mwenyewe binafsi?
Sawa sawa, swali zuri sana. Ninavyozungumzia msanii huru, ina maana kwamba yeyote ananisikia kwamba anahitaji kufanya kazi na mimi, na maana tunakaa chini.
Lakini kuwa na bendi kama ulivyokuwa zamani au kama hivyo ulivyokuwa Jahazi au
Sawa. Sasa swali zuri, kwa sababu mimi najulikana shughuli zangu ni muziki.
Yes.
Japokuwa mwanadamu huwezi kukosa mishemishe nyingine za kuendesha maisha, na ndio maana tupo mpaka leo. Unasikia labda hali hayuko bendi fulani au nini, lakini maisha yanakwenda.
Lakini unaishi, yes.
Kwa hiyo mimi nina mpango, Sawa? Na Mungu akipenda nitakuja tena kwa mara nyingine kwa sababu hapa ni kwetu. Nina mpango kuirudisha 5 yangu au sio?
Five Stars Modern Taarab.
Five Stars Modern Taarab. Nina mpango wa kuirudisha 5 yangu. Kwa hiyo huo mpango upo, au sio bwana? Lakini vile vile kwa kipindi hiki kwa sababu sasa bado sijafanya hilo jambo, sasa nipo msanii huru. Kwa hiyo kwa maana hiyo kama wao wamekuja ndugu zangu kina Amigo tunafanya hiyo kazi, nitawatengenezea tena nyimbo kama mbili zitakuja ambazo ni mkono wangu. Kwa hiyo maisha yanakwenda kistaili hizo.
Sawa sawa. Kwa mtu ambaye anaweza kajiuliza ALLY J yuko kwenye tasnia ya taarab ni nani au alikuwa anafanya nini? ALLY J bwana ni mpiga kinanda. Piga kinanda, lakini pia vile vile ni mtengenezaji wa mziki na vile vile ni mtunzi.
Sawa sawa. Kabisa.
Nakumbuka kipindi kile cha Five Stars Modern Taarab, kati ya wasanii ambao waliondoka Jahazi wakaenda kuanzisha kundi la Five Stars Modern Taarab, Ali ulikuwepo wewe pamoja na Thabiti, ulikuwa wewe, Musa Mipango, Hadija, kina marehemu Musa Kijoti, ambapo yes, ambao walipata ajali.
Yeah. Nilikuwa mimi, Musa Mipango, Hadija Yusuf, marehemu Kijoti, ya Sheba Juma marehemu wote.
Na wimbo huu ambao pia ameuimba Mariam Hamis, Uzushi wenu haunitii doa.
Yeah.
Nakumbuka uliutengeneza, uliutunga?
Yeah, yote nimetengeneza mimi. Mimi nimetengeneza muziki.
Ulitengeza? Aha.
Shairi katengeneza Eliatibu Jabu, Eliatibu Rajab. Job.
Ndio alitengeneza ili shairi.
Shairi, yeah.
Sawa sawa.
Viongozi wa juu sio wa kweli kwa wasanii wao. Viongozi wa juu sio wa kweli. Kwa hiyo kukitengenezwa hapo au kukiwekwa sawa hapo, ina maana matatizo mengine hayawezi kutokea, kwa sababu we kiongozi atakiwa uwe mkweli. Sawa, tunaweza kutambua wote maisha jinsi yalivyo, lakini ukiwa mkweli kwamba bwana mimi nimekuita lakini hiki sina, lakini ninacho hiki. Lakini kuna yale mambo mimi nitakupa hiki, Mungu akipenda kesho kutwa nitakumalizia.
Afu haviwi.
Alafu unakuta ile kesho kutwa ile unaenda kupiga simu kwa kiongozi, kiongozi kuanzia asubuhi mpaka usiku simu yako hajapokea.
Hapokei.
Akakuona kero.
Shona. Kwa hiyo ukweli ndio unakopo unaharibu isem. Sasa ukijifikiria kwamba mtu hivi huyu ananifanyia hivi mimi yani kwanza mimi wazifa wangu sio kufanywa hivi. Kwa hiyo kama sio wazifa wangu kufanywa hivi, mtu unakuamua na wewe maamuzi mengine ya kufanya.
Na viongozi wa kweli wanakuwa ni watu gani? Watu ambao ni kama wadau ambaye anajitolea kwamba Ali nataka nikudhamini, au viongozi hao unawazungumza ni wapi?
Kiongozi yoyote ninayemzungumzia mimi, yani awe labda yupo mle mle ndani ya bendi au awe hata mdau ambaye ameguswa na kile kitu kuja kusaidia. Lakini tunachokizungumzia sisi ni ule ukweli. Mtu anapokuambia ukweli inakuwa vizuri kuliko mtu anapokupa ile dana dana kesho kesho kutwa mtondogo.
Anakusaidia.
Wewe kama una wewe sema sina na siwezi, au bwana mimi ninacho lakini nilichokuwa nacho ni hiki.
Na siwezi.
Kama kingine kitapatikana basi tutaangalia hizo siku za mbele, lakini sio ile kutoa ahadi nitakupa kesho mtondogo.
Nitakupatia.
Na wewe kwa sababu unaweza kuweka ahadi kwa mtu ambaye labda aidha unadaiwa au sio ana. Sio wote wanaishi ambao kwenye nyumba zao, wengine wanaishi manyumba ya kupanga, ndio maisha yenyewe yalivyo.
Kupanga.
Kwa hiyo pengine labda mwenye nyumba umemwambia bwana nitakupa tarehe 20, ikiwa kiongozi wako naye alikwambia atakupa tarehe 19.
Kakuahidi.
Unakuta pale ukipiga simu hazipokelewi, na maana mwenye nyumba yeye hamjui kiongozi, anakujua wewe.
Cha muhimu akuthamini na ajue una mchango gani na una umuhimu gani.
Yes.
Lakini pia sio kwamba tatizo liko kwa nyinyi wasanii wa taarab. Maana kuna watu ambao wamewahi kuongoza bendi za taarab wanasema kuongoza wasanii wa taarab na yenyewe ni mtihani kutokana na
Sasa mfano Gea, turudi nyuma kidogo. Sawa?
mambo ya kuondoka ondoka.
Turudi nyuma kidogo. Mimi nimeingia jahazi. Mimi jahazi nimeingia kama kusaidiana. Japokuwa kuna watu pembeni labda wanajua labda Ali kapewa mamilioni au vipi. Hakuna pale mtu alikuwa ambaye anaweza kuninunua mimi. Aidha kama unavyomnunua aidha ajibu kumpeleka Yanga au wapi. Lakini thamani yangu inatakiwa ninunuliwe. Sawa? Lakini wamenifuata bwana hapa baada ya bwana mkubwa kukaa pembeni kimziki hapa tuko vibaya, au si bwana?
Tulisongesha.
Njoo ndugu yetu. Sawa, nimejitolea, nimeenda, nimetengeneza nyimbo na bendi imekuwa inavyotakiwa, au sio bwana? Bado vile vile mimi nilioitwa pale ambayo natakiwa nisikize matatizo yangu, mimi tena natoa tena hela yangu mfukoni, au sio bwana? Aidha kuandaa show au kufanyaje. Na zile pesa nazo zitakuwa labda mwisho wa siku hazirudi. Alafu kiongozi anashindwa kukupa wewe majibu mazuri, au sio bwana?
Hazirudi.
Wewe unafikia hapo unaweza kufanya nini?
Akaona thamani yako yani.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimeenda pale, mimi ilikuwa sio issue yangu kutoa hela yangu mfukoni, lakini ilifikia mwisho kwamba naona kabisa matatizo ya bendi na mimi niko mle natoa hela yangu mfukoni ili bendi tusonge. Lakini mwisho wa siku kiongozi ikiwa yeye mwenyewe mfukoni shilingi hana na hajui jinsi gani, na sio mimi tu,
Isonge.
Kwa hiyo hela ndio tatizo kwenye taarabu hali.
ina maana kama mimi hali nimeweza kutoa mguu hivyo, sawa?
Viasi.
Ina maana nyuma yangu ninavyoongea tutazungumzia kuna wengine watafuata.
Kuna wengine watafuata.
Yeah.
Basi sawa ALLY J. Mimi nilichokisikia mpaka dakika ya mwisho neema tu kutoka Jahazi kiukweli. Mambo mazuri tu mimi nimesikia anakuja Jahazi kiukweli mimi binafsi.
Tunaombea dua. Kwa sababu changamoto ndio zinazotakiwa.
Watu wanaenda huko.
Watu wanaenda South Africa.
Kwa Madiba.
Kwa Madiba kuweka kambi. Basi sawa, mimi Ali nikushukuru sana leo kwa kuweza kufika.
Bwana mimi nashukuru. Nami nashukuru kwa kuweza kuniita na mpaka kufika hapa.